Jina langu Abdalla Ngodu, ni mkurugenzi wa elimu na mafunzo ya ufundi stadi wa VETA, au watu wengine sasa hivi wanasema mafunzo ya amali. Kama mnatambua mafunzo ya amali tunaenda kuyatoa kwenye shule za sekondari sasa hivi kulingana na sera mpya. Karibuni kwenye banda la VETA. Banda la VETA lina mambo mengi, na sisi VETA tunatoa mafunzo kwa watu wote. Jukumu letu la VETA ni kutoa elimu na mafunzo ya ufundi stadi nchini, na katika kutoa mafunzo tunahakikisha haya mafunzo yanatolewa kwa makundi yote. Tuna makundi mengi katika jamii, lakini tuna makundi ya watu ambao wana ulemavu, watu wenye mahitaji maalum, nasi tunawafikia. Tunasema ufundi stadi bila ubaguzi. Ufundi stadi hatutaki mtu aachwe, no one should be left behind. Kwa hiyo tumetengeneza miongozo ambayo inauzungumzia elimu jumuishi. Watu wenye mahitaji maalum wanajumuishwa na watu wenye ambao hawana matatizo au mahitaji hayo maalum wanasoma. Kwa hiyo tumetengeneza miongozo mbalimbali ambayo tunahakikisha kwamba miongozo hii inatumika kwenye vyuo vyetu na tunachukua watu wenye mahitaji maalum. Na kwa sasa VETA tuna vyuo vinavyotoa mafunzo viko karibu 80 na tunajenga vingine 65. Kwa hiyo kila wilaya tutakuwa na chuo angalau kimoja. Kufikia mwakani tutakuwa na vyuo vipatao 145. Sasa katika chuo chetu cha Dar es Salaam ambacho kipo eneo la Chang'ombe, tuna watu wenye mahitaji maalum. Watu wenye mahitaji maalum wana tofautiana tofautiana. Wengine wana multiple disability wanasema wenyewe ni yani ulemavu mchanganyiko. Lakini wapo walemavu wa macho, wapo walemavu wa viungo. Na hapa kwenye banda letu tuna hayo makundi maalum. Lakini tunaye kijana ambaye yeye anasoma ni mkufunzi au tuseme mhadhiri katika chuo cha Dar es Salaam, Dar es Salaam DUCE wanasema Dar es Salaam University College, ambao ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam.
Tuandike baadhi ya details, kwa mfano itaipesisha baadaye kwenye kuandika. Mfano mwaka wa vyuo vingapi, vipande vinategemea kuwa na vyuo vingapi.
Na yeye ni mkufunzi lakini ana ulemavu wa uoni.
Baadaye tutabidi tutachukua sauti, kuandika ni muhimu sana.
Kwa hiyo yeye sasa ngazi yake ya elimu amesoma mpaka digrii ya pili, ana masters kwa lugha nyingine. La sasa amenieleza kwamba anasoma PhD. Na PhD yake imejikita katika kuhakikisha kwamba watoto wenye changamoto ya uoni nao wanapata mafunzo. Tunasema functional skill. Sasa yuko hapa na tumemshauri kwamba alipokuja kujifunza na anasoma masuala ya aluminium, namna kuunga aluminium na kutengeneza madirisha ya aluminium. Kwa lengo lake katika study yake aweze kwanza yeye mwenyewe aone kwamba watu wenye ulemavu wa uoni wana uwezo wa kufanya hizi kazi za ufundi na kuwapatia kipato. Kwa hiyo yeye ameanza kujifunza na ana mwezi wa 3 sasa hivi, lakini ni sehemu ya study yake ya PhD.
Mimi ninaitwa Salehe Omari, ni mkufunzi kwenye chuo cha VETA Dar es Salaam. Ninafundisha fani ya useremala, ambao fani hiyo ndani yake kuna kozi ya aluminium. Ni kozi ambayo ndio tumekuja nayo kwenye maonyesho haya ya Sabasaba, maonyesho ya 48. Kwenye banda letu hili tumekuja na wanafunzi wenye mahitaji maalum ambao wanajifunza fani mbalimbali au stadi mbalimbali, lakini kipekee tuna wanafunzi ambao wanajifunza fani ya aluminium kwa wanafunzi wale ambao wenye changamoto ya uoni. Na kwenye banda letu leo au kwenye banda letu safari hii tumekuja na mwanafunzi mwenye changamoto ya uoni ambaye anasomea kozi ya aluminium katika kozi za muda mfupi chini ya ufadhili wa ofisi ya Waziri Mkuu. Na kwetu sisi tumempokea na tumeshaanza kumpa mafunzo. Mpaka sasa tuna miezi mitatu, ana uwezo wa kufanya kazi kadhaa zinazojumuisha au zinazohusisha utengenezaji wa bidhaa za aluminium. Na kwenye kozi yake alipokuja kwetu sisi, kwa sababu ni chuo ambacho tunatoa mafunzo, na moja ya mafunzo yetu ni katika kozi zile au katika wale watu ambao wenye mahitaji maalum. Na kwake yeye tulianza kumtengenezea miundombinu ya kujifunzia kwa maana ya vipimo Kwa sababu katika mazingira ya kawaida hatuna vipimo au hatukuwa na vipimo maalum vinavyowezesha kwa mtu mwenye changamoto ya uoni kuweza kupima. Kwa hiyo tulitengeneza kipimo maalum kupitia vile vipimo wanavyoita folding ruler au rula zile za mkunjo. Na kupitia pale tukaanza kumfundisha namna ya kupima, na baada ya kupima tukaanza kumfundisha namna ya kutumia mashine, na mashine ambayo anaitumia zaidi kwenye kazi za aluminium ni kama hii inavyoonekana hapa mbele. Na kwa ajili ya kuzingatia changamoto alionao ya uoni, tulimwelekeza au tulimfundisha namna nzuri ya kutumia mashine kwa usalama. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tulimwelekeza namna ya kutumia mashine, namna gani ya kuangalia kama mashine iko sawasawa, namna gani ya kuwasha mashine, na anapomaliza kuitumia atatakiwa kufanya nini. Kwa hiyo baadaye mtaona. Kwetu sisi tulihakikisha kwamba anapotumia mashine akiiwasha, hatakiwi kuiacha mashine mpaka mashine imezimika au imekuwa kimya kabisa. Pale ndipo anapoweza kuondoka au kuondoka kwenye hatua nyingine. Lakini tumemfundisha namna ya kutengeneza viungo joints, ambazo kwetu sisi kwenye ufundishaji ufundi stadi ni vitu muhimu sana, kwa sababu vile viungo ndivyo vinavyompelekea kutengeneza kitu halisi. Kwa hiyo mtamuona atakapokuwa akifanya au na kuonyesha. Na kupitia hiyo tumejifunza pia kwake, tumejifunza namna ya kumwelekeza namna ya kuchukua notes, namna ya kuziandika, lakini pia ambacho cha kufurahisha zaidi, ana uwezo wa kutumia kompyuta. Kwa hiyo kwetu sisi uchukuaji wa notes umekuwa ni rahisi kwa sababu anatumia kompyuta, inamsaidia, na kwa sababu ya maarifa alionayo imekuwa sisi kwetu ni rahisi kumfundisha. Lakini kipekee zaidi amekuwa ni mtu ambaye anafundishika kwa sababu tayari ana taaluma zingine. Katika zile taaluma alizonazo kwetu sisi zimetupa urahisi wa kujifunza au kufundisha.